Sasa tunafahamu kwamba Killy na Cheed walikuwepo kwenye record label ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, ambayo inafahamika kwa jina la Kings Music. Sasa baada ya Killy na Cheed kutoka kwenye hiyo record label ya Kings Music, tukaona wamehamia upande wa pili kwenye record label ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang, na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, kuna nini kimetokea kwa Killy na Cheed kutoka Kings Music na kuja kwenye record label ya Konde Gang ambayo inasimamiwa na msanii Harmonize. Sasa tuliona baada ya kutoka Kings Music kwenda Konde Gang kulikuwa kuna ukimya mwingi sana, watu wakawa wanauliza mbona Harmonize kama anawasubirisha hivi watoto watu. Wengine wakafikia hatua na kusema kwamba Killy na Cheed wamefanya maamuzi sio sahihi kutoka Kings Music kwenda Konde Gang, kwa sababu umeona Harmonize kama amekuwa anawapotezea. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa ni maneno ya wanazengo wakizungumza, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, kila mtu alikuwa anasema vile ambavyo yeye mwenyewe anafahamu na anafikiria kwenye mbongo yake na vitu kama hizo. Sasa tuliona kimya kilikuwa cha muda mrefu sana, na tukaona kwamba Angela akawa ndo msanii wa pili kutambulishwa pale Konde Gang. Sasa watu wakawa wanauliza mbona Angela alikuwa amekuja tu hivi karibuni, lakini ameweza kupata mashup na kutambulishwa kwa haraka zaidi na hatimaye ameweza kutoa magoma mawili kwa mpigo. Sasa Killy sasa hivi ndo ameweza kufunguliwa na pazia lake ameshaanza kulifunua, ameweza kuja na kibao kizuri sana kina sasa hivi kinafanya vizuri sana mjini. Kila ukifungulia radio lazima usikie hiyo ngoma ya Killy na inafanya vizuri and stuff like that. So shout out za nguvu kwa Killy kwa kitu ambacho amekifanya. Sasa tumeona kwamba interviews zimekuwa nyingi sana, watu wamejitahidi kumtafuta Killy, lakini leo bwana Killy ameweza kuenda kwenye moja ya interview pale Clouds Media na ameweza kufanya kwenye kipindi cha XXL. So ni kitu kizuri sana, na tumeona Killy ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na kwa nini alikuwa kimya kwa muda mrefu na nini ambacho kilichomsababisha kutoka Kings Music na kwenda Konde Gang. So hebu tuisikilize kwanza ile interview ambayo Killy alikuwa ameifanya pale kwenye kipindi cha XXL kwenye Clouds FM.
Nimepitia changamoto nyingi ambazo angekuwa labda pengine msanii mwingine mwenye moyo mdogo, sidhani kama hata angefika hapa nilipofika mimi.
Ipi ilikuwa ngumu kuliko yote?
Situation ambayo ilikuwa ngumu kuliko situation zote kwenye career yangu ya muziki tokea nianze kufanya muziki ni situation ambayo nilitoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.
Yaani ulitoka Kariakoo kuelekea Sinza, ulitoka
I mean, nilitoka kwenye record label ambayo nilikuwepo kuelekea kwenye record label nyingine.
Yaani hapo ndo mehaso sana.
Hapana, licha yani hiyo nimekuambia tu ni situation ambayo ngumu nimekutana nayo.
Sasa si ina ugumu unakujaje wakati ni maamuzi umefanya?
Lakini hapo nyuma
Ngumu kwa nini? Ali Kiba msanii mkubwa, Konde Boy naye msanii mkubwa.
ugumu unakuja ni kwamba kwenye maamuzi yako kuna watu wengine watasupport, wengine hawatakusupport. Wengine walinisupport, wengine walinitukana sana. Matusi mengi bro, mengi mno.
Of course.
Yaani mengi mno.
Na bado by the way.
No, yameisha, sasa hivi yameisha.
Si kama umemaliza. Utaniambia wewe toa ngoma kutana comment.
Yameisha sasa hivi. Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu matusi yamepungua, lakini yalikuwa mengi sana. Yaani
Team Kiba ko very serious na game yao.
at the end of the day kitu ambacho nikaona kitakuja kunisaidia mimi ni kufanya kazi tu kwa bidii. Yeah, hicho tu ndo nikaona wacha ni ndo kitakuja kunitetea ambacho leo hii kimenifanya
So
So maisha yakoje pale Konde Gang?
nimefika.
how is Konde?
Life is good ama bado ndo
Pale life is good sana tu.
Umejuaje?
Sasa si nipo.
na mbona imechukua muda mrefu sana toka hiyo situation ambayo unasema ilikuta haya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, baada ya hapo ukimya umekuwa ni mrefu sana, ndo mkataba ambavyo ulikuwa unasema.
Hapana, unajua kwenye kila sehemu ya kazi kuna kuwaga kuna utaratibu wake. Kila ofisi ina taratibu zake katika kazi. Hata hapa Clouds FM nafikiri kuna taratibu ambazo kila mfanyakazi lazima azifuate kutokana ndio hizo taratibu za hapa. Kwa hiyo nimetoka record label nyingine, nimeenda record label nyingine. Kuna mabadiliko pale kati ambayo yalikuwa ni lazima niyafanye.
Sasa hayo ndo aliweza kuzungumza Killy, na umemsikia mwenyewe amezungumza mengi sana, na watu wakawa na shout kwamba mbona toni yake sasa hivi imekuwa kama ya Ibra hivi, kama anakwenda kwa Konde Gang, kwa Konde Boy alafu anakataa, kama anakuja kwa Ibra anakataa. Na ameeleza kwamba kila local label ina toni yake, na umemsikia mwenyewe anasema kwamba mwanzo alipokuwa kwenye Kings, alipokuwa kwa Ali Kiba kule pia kuna toni yao na wanatumia toni yao. Ina maana ukitoka kwa Ali Kiba ukienda kwa Harmonize unakutana Toni nyingine, na ukitoka kwa Harmonize ukienda WCB unakutana na toni nyingine. Sasa Killy ndo ameweza kuzungumza hayo. Je, wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona Story, una lipi la kuniambia? Una comment gani juu ya Killy, jinsi alivyoweza kuelezea swala lazima la yeye kufananishwa kwamba akifanana na watu fulani hivi? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii kwamba usiache kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi, usiache pia kucomment, kushare na kulike pia. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kitani pia. Na kusii tu usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Ukiniita hivyo inakuwa vyedi zaidi. Good day, ciao.